Update kutokea nchini Kenya ambapo ninayo taarifa inayomhusu rais wa nchi hiyo William Ruto ambaye amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri akiongeza wizara mpya na kuwateua maafisa wapya kuchukua nyadhifa mbalimbali. Mawaziri nane ni kati ya waliohamishiwa kwenye wizara nyingine huku majukumu ya waziri mkuu Musalia Mudavadi yakiongezwa na idara moja kuondolewa kutoka kwenye ofisi yake. Rais Ruto pia amewateua makatibu wakuu kadhaa, mabalozi na manaibu wao huku akiwahamisha wengine kuhudumu katika wizara au balozi mbalimbali. Rais huyo amefanyia mabadiliko baadhi ya wizara huku idara mbalimbali nazo zikihamishwa. Mudavadi aliteuliwa kama waziri wa mambo ya nje na masuala ya diaspora na wizara hiyo kuhamishiwa na kuwa chini ya ofisi yake ambayo ilibuniwa baada ya uchaguzi wa mwaka jana. Mabadiliko hayo yamefanyika kufuatia ukosoaji wa utendakazi wa baadhi ya maafisa waandamizi wa serikali ya muungano wa Kenya Kwanza. Mwezi Mei, Ruto alikiri kwamba baadhi ya mawaziri walikuwa wamezembea na kuonya kuwa iwapo hawatojirekebisha watachukuliwa hatua. Mabadiliko hayo yalikuwa muhimu, amesema Ruto. Amesema ni kuboresha utendakazi na kuimarisha utoaji huduma kama ilivyoainishwa katika manifesto ya utawala. Ruto amekabiliwa na msururu wa maandamano nchini kote kulalamikia gharama ya juu ya maisha na ongezeko la kodi tangu achukue mamlaka mnamo Agosti mwaka 2022. Ni mara ya kwanza kwa Ruto kufanya mabadiliko kama hayo tangu aingie madarakani zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Mkuu wa utawala katika Ikulu Felix Koskei ametangaza Jumatano leo kwamba Mudavadi atachukua nafasi ya Alfred Mutua ambaye amehamishiwa kwenye Wizara ya Utalii na Wanyamapori. Waziri wa Biashara, Uwekezaji na Viwanda sasa ni Rebecca Miano akichukua nafasi inayoshikiliwa na Moses Kuria ambaye sasa ndiye waziri mpya wa utumishi wa umma, utendakazi na uratibu wa huduma. Aisha Jumwa amehamishiwa kwenye Wizara ya Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Turathi za Kitaifa. Mawaziri wengine waliohamishwa ni pamoja na Penina Malonza ambaye sasa ni waziri wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, maeneo kame na ustawi wa kieneo. Zakaria Njeru aliyekuwa waziri wa makazi sasa ataongoza Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyiziaji ambayo awali ilikuwa inashikiliwa na Alice Wahome. Wahome sasa ndiye waziri mpya wa ardhi, makazi na maendeleo ya mitaa. Ruto aliingia madarakani kwa ahadi ya kutetea maslahi ya wachuuzi kwa maana ya maskini, lakini wakosoaji wake walisema kupanda kwa gharama ya maisha, ushuru wa petroli na kiwango cha kodi inayotozwa na serikali kitawaumiza. Wakenya tayari wanatatizika kumudu bidhaa za kimsingi kama vile unga wa mahindi. Taarifa hiyo kutokea huko nchini Kenya. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi.